Leo tumekuja kukabidhi ahadi ambayo tuliahidi katika ziara yetu ya jumuiya ya wazazi, swala la utekelezaji wa ilani, lakini pia ni utekelezaji wa ahadi ambayo tuliahidi sisi kama wazazi, jumuiya ya wazazi mkoa wa Singida. Tunakabidhi kwa afisa elimu wa kata ya Misuna, kata ya Misuna pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya Kimpungua. Tunakabidhi madawati 10. Madawati haya ni sehemu ya ahadi ambayo tuliahidi katika uwanja huu huu tukiwa kwenye mkutano maadhimisho ya wiki ya wazazi, na leo tumetimiza ahadi yetu. Lengo kubwa ni kupunguza upungufu wa madawati ambao hupo katika shule hii ya Kimpungua. Upungufu ni mkubwa sana, almost madawati karibia 165 yanahitajika, lakini sisi kama wazazi tukasema sio mbaya, na sisi tuweke mkono wetu kwa sababu ni wazazi, tukaweka mkono huu. Lakini mimi niseme kwamba sio mwisho, tutaendelea kuwasiliana na kuangalia kwamba tunaendelea kufanyaje ili kupunguza upungufu wa madawati uliopo katika shule yetu. Mimi kama mwenyekiti wenu wa wazazi wa mkoa, ombi langu kwenu, ninaombeni msome kwa bidii. Sawa eh? Msome kwa bidii. Madawati yataendelea kuja, wadau mbalimbali tutaendelea kuwaomba na wote mtakaa kwenye madawati.
Kwa majina naitwa Martha Abdule, natokea shule ya Kimpungua, nasoma darasa la 7. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa wananchi kwa kuletea madawati. Tunaomba mzidi kutuletea madawati. Mungu awabariki sana, asante.
Kwa jina langu naitwa Elisha Jacobo, kutokea shule ya msingi Kimpungua Singida. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa jumuiya ya kutuletea madawati. Namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mradi wa majengo matatu. Naomba tushukuru sana na tuzidi kutuletea.
Naitwa Mwalimu Tabu Isa wa shule ya msingi Kimpungua. Leo tumefurahi sana, tumefurahi sana sana sana. Tunawashukuru sana jumuiya ya wazazi ya CCM mkoa, wilaya, wametimiza ahadi yao, wametuletea madawati, watoto wetu watapata mahali pa kukaa. Kwa kweli tumefurahi. Tunaomba waendelee kuwa karibu na sisi kwenye mambo ya ulezi, kwa sababu wanatusaidia kuzungumza na watoto, lakini pia wanafanya yale ambayo mama anataka. Namaanisha Mama Samia Suluhu Hassan. Mama anafanya mengi, ametuletea. Mwaka jana tulikuwa na mradi wa jengo, mwaka huu tumepata umeisha mwingine na tumepokea mradi wa majengo matatu ya madarasa na matundu 6 ya vyoo. Kwa hivyo tunafurahi sana na tunaomba mama aendelee kutuangalia kama ambavyo anatuangalia.